Gavana wa Kisii James Ongwae leo aliongoza kikosi cha wanasiasa kutoka kaunti za Kisii na Nyamira kukutana na Rais mteule William Ruto katika makazi yake mtaani Karen. Ongwae ni mmoja wa wandani wa kinara wa Azimio Raila Odinga. Wanasiasa walioandamana na Ongwae walishindwa katika chaguzi za ugavana na ubunge, wakiwemo Janet Ong'era, Ben Momanyi, Jimmy Angwenyi, Chris Obure, Emily Nyagarama, Stephen Manoti, Zebedeo Opore, Zadok Ogutu, Charles Onyancha, Manson Nyamweya na mwenyekiti wa jopo la wazee wa jamii ya Abagusii James Matundura. Hata hivyo, baadhi ya viongozi kutoka Kisii akiwemo mbunge wa South Mugirango Silvanus Osoro wamepuuza ziara ya Ongwae na kikosi chake, huku seneta wa Nyamira Okong'o Omogeni akimkashifu Ongwae kwa kile alichotaja kama kumsaliti Odinga.
Na ndugu zangu wakina Ongwae wale ambao wameenda leo kupata chakula kule Karen, tunashangaa kwa sababu yeye ndiye alikuwa anatembea na Mheshimiwa Raila Odinga Kenya kila pahali. Badala ya kwenda Karen niambie mzee Raila pole, yeye ametangulia hata wengine Karen kwenda kukula chakula huko. Hawa ndio wale watu ambaye kwa kweli hata Mungu anawashangaa. Kwa sababu wewe kama ulikuwa unashika mzee Raila unatembea na yeye, inakuwaje leo wewe ndio mtu wa kwanza kupatikana Karen ukisema umehama? Kule Amerika serikali ya Democrat ikishinda, mtu anangojea miaka 4 tena. Ahami kesho yake. Community ya Omogusii tunapenda sheria. Sisi tunaomba community zote za Kenya, vile William Ruto amechukua urais, tuishi kwa amani na kwa umoja. Ila tu tunamuomba mheshimiwa rais wetu ambaye amechukua serikali, ile maneno aliahidi hao wananchi wetu wako hapa, vile alisema within 100 days bei ya unga itateremuka shilingi 100. Hiyo ndio wananchi wanataka. Kuanzia Tuesday tunahesabu. Alisema walimu wote wale wako nje wataandikwa nini? Kazi.